Na tukiachana na hayo ni kwamba Wakenya wamehimizwa kutoa sauti zao kuhusu kujitoa uhai ili kupunguza visa vya maafa vinavyotokana na kujitoa uhai. Wakiadhimisha siku ya kimataifa ya kuzuia kujitoa uhai mjini Kilifi, washikadau walitoa wito kwa wananchi kushiriki mazungumzo kuhusu suala hili ili kumaliza unyanyapaa dhidi ya watu waliokata tamaa ya maisha. Wakiongozwa na mkuu wa utawala katika idara ya afya kaunti ya Kilifi, Justin Gure, wadau walisisitiza kwamba kuna haja ya kuihamasisha kuzungumzia matatizo yao badala ya kujitoa uhai. Kulingana na afisa wa shirika la Basic Rights Job Munyocho, msongo wa mawazo husababisha matatizo ya afya ya akili yanayopelekea mawazo ya kujitoa uhai. Aidha, alidokeza kwamba shirika hilo linaongoza kampeni ya siku 28 kuelimisha umma kuhusu dalili za msongo wa mawazo, kutengwa kijamii na dalili za awali za kujitoa uhai.
Tuendelee kuongea mambo ya watu kujitoa uhai bila kuhofia. Na pili, tuweze kuhamasisha wananchi kuwa mtu ambaye anaomba msaada si kusema yule mtu ni mnyonge. Mtu ambaye anaomba msaada akiwa na shida, yule ni mtu ambaye ana ujasiri na inastahili asikizwe na asaidizwe, kwa sababu kuna kitu tunaita unyanyapaa ambayo imekuwa ikizuia watu wetu kujieleza.
Hamasisha watu kuendelea, hatumalizi leo. So tunaendelea na bado na mafunzo yetu pale nyanjani kupitia kwa wale viongozi wa jamii ili ifikie kila mtu. Kwa a lot of young people wako mitandaoni na ndio tunafikia watu kijamii ile kuwaongelesha one on one, lakini pia mitandaoni tunaweza fikia watu zaidi.
Jambo ambalo linakusumbua katika mental health, watu wasema it is okay not to be okay. Mfuate mwenzako, ataweza kwenda kukusaidia katika mawazo.